Basi mimi niko na rafiki yangu Mheshimiwa Chomen, rafiki yangu sana, na yeye wakati tulianza huu mchakato, yeye aliniambia, "Mheshimiwa, wewe uko na nyota, na wakati utapitia kule Voi, pitia kule, salamia watu wangu, ili ya kwamba watu wa kwangu vijana wanakupenda sana." Na hata mwenyewe alikuwa ameniambia siku moja yeye atakuja kuleta hapo, lakini kwa sababu alikuwa na shughuli, nikamwambia nitapita hapo. Na sisi tulianza mchakato wa kuleta movement ama vuguvugu la vijana katika Western. Tumetembea kule Western for the last one month. Tumetembea Kakamega yote, tukatembea Busia yote, tukatembea Bungoma yote, tukatembea Trans Nzoia yote, tukatembea Vihiga yote, then tukakuja tukaenda kule Nakuru tukatembea yote. Jana tu kuanzia juzi tumekuwa kule Kilifi, tumekuwa Kwale na leo tumekuwa Mombasa na leo tuko hapa na tutaenda mpaka kule Taita mpaka Taveta kote kote, kwa sababu mimi nilijiuliza swali ya kwamba mimi ndio ule mbunge peke yake ambaye alichaguliwa na mashida mingi sana, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu akaniambia, nikakuwa nikapata ndoto ya kwamba mimi ambayo walikuwa naita mwendawazimu, ule walikuwa naita mambo yote, kwa sababu sina nyumba, sina bibi, sina mtoto, everything sina. Lakini kaambia mimi ni kama ule Daudi ambaye alimwagiwa mafuta kupitia kwa ile pembe na ikatoka na ikatiririka. Na wakati huo walikuwa wakinitusi, na baadaye nikapita kura kwa mbunge na zile mashida zote. Na wakati huo walikuwa nafikiria nitashindwa na kazi kufanya kazi, lakini within 2 years I have demonstrated that kwamba I know how to plan the work. Na hata ile makampuni ambayo ilikuwa imeanguka kama Mumias Sugar, nilikuwa nimewaambia because of my leadership, I'll make sure that that company gets to be revived. Na hiyo yote within 2 years, 3 years imefanyika. Baadaye nimekuja nikapata ndoto ya kwamba Kenya inahitaji the true leadership. And if Kenya doesn't get the true leadership in the next 30 years, tutakuwa nchi ambayo imeshapotea kabisa. Kwa sababu leo hii as we speak, yule tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha, na wote wanamaliza shule, wote wanamaliza colleges, wanamaliza universities, and they want the opportunities there. Na opportunities zinaendelea kushrink every now and then. Ndio hata nimekuwa kule Mombasa, nikawaambia tulikuwa tukiwa wadogo tulikuwa tunasoma Mombasa Refinery, zote zilianguka. Nikawaambia wakati wa Moi, nchi ya Kenya it was an industrial country and it was an agricultural country. But leo hii zile kampuni zote, majority of them zime close down, na ile tuko ambazo tuko nazo ni mago down. Ndio juzi wabunge alisema the young people are bitter with the leadership that is happening today. They are not bitter because of anything else, but because there's no job opportunities in this country. Na wakiona kama viongozi wanasema ya kwamba watu waende kule Saudia, watoto wetu wanaenda kuteseka huko, wanaenda kukufia kule wasichana wetu, because they are looking for a greener pasture. Wengine wanaacha mabwana zao, wanarudi, contract inaisha, hata kurudi peke yake inakuwa shida. And yet we can create our own job opportunities today. Na leo ukiuliza hao viongozi wetu wanasema huyu ati ni and then they do not have the agenda on how to create job opportunities in this country. And ndio unaona wale ambao wachache ambao wako wamelimbikizia mambo ya mataxes left right, and that is now ndio wanasema ati hiyo ndio kutengeneza nchi yetu ya Kenya. This country needs the true leadership, and the true leadership is now. Ndio umeona kama kule Burkina Faso kijana wa miaka 33 kwa miaka 2 amerudisha hadhma kubwa sana katika nchi ya Burkina Faso. Na hapa saa hii nchi ya Kenya wanataka kuambia ati kukujua kuwa serious, wanasema atufikishe miaka 50. Sasa 50, na hata watu waone, hata wale wa primary walimu wanaambia ukifika miaka 60 una retire. Mbona mwanasiasa wale wajua hata president si wachukue hata kijana mdogo kama mimi waone venye ananyorosha kazi? Na inawezekana, inawezekana ama haiwezekani? Kama masomo tunayo, kama ni kupanga kazi tunayo. Hawa watu wengine wanaona kwamba wamesoma ya kutosha, and that's why they cannot they take advice from other people.
And that's why tunataka ikifika mwaka wa 2027, ikifika hiyo wakati mseme mara hii for the first time, let us see the leadership of a young person who we see where he can take us through this country. Kwa sababu unaona kina Moi hakuwa amesoma, lakini nchi ya Kenya ilikuwa na makampuni apart from yale ambayo ilikuwa, lakini makampuni ilikuwa kila mahali. Na hiyo ndio tuko na minerals mingi hapa Kenya, but bado we are not seeing the importance of those minerals resources ambazo tuko nazo. Bado tuna import vitu kutoka nje. Sasa watu wa Voi, mimi nitakuja hapa tukuwe na Voi Declaration ambayo mtakuwa mnaniambia, wewe kijana mdogo, tunataka uende ukaweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Nyinyi vijana wa hapa Voi, nataka na wazee wa Voi na wamama wa Voi, mnaniruhusu niendelee kuunganisha vijana? Na unajua, mimi nataka nielezee wale ambao wako katika mitandao wanasema sisi tumesacrifice, mimi na timu yangu hii tunapiga, tunaenda tunapiga ugali kubwa, tukishamaliza campaign tunakula, hatuna hata mahali, tunalala pamoja, na wanasema tunanunuliwa kwa sababu tumewashtua. Unajua, wakati nilianza walisema huyu ako kwa content creation, nikazunguka Western yote mzima. Aya, walikuwa wameanza, oh, comedy. Aya, wamesema sijui nani alikuwa ananipatia. Nimeenda mpaka Mombasa, Kwale, Kilifi, wanasema ati State House. State House itasponsor mtu kama mimi? Na hata wakati wa finance I didn't follow them. Wakati wa kuimpeach yule mwingine sikuwafollow. I was a man, I'm a man who cannot be bought his consciousness. And that is why we must move together as young people and as the people of Taita Taveta. Watu wa Taita Taveta, unajua nimewapenda. Mtasimama na mimi nizidi.